Imeonekana kwa nchi nzima, mkoa wa Kinondoni ndio unaongoza kwa uhalifu, na uhalifu ambao unasumbua kubwa, wizi wa simu, uvunjaji, kwa maana wanavunja, wanaingia, wanaiba television, radio, uporaji wa kutumia nguvu, uporaji wa kutumia pikipiki. Makosa yale makubwa ya unyang'anyi wa kutumia silaha yamepungua. Mtendaji wa kata anawajibika kwa nafasi yake kuhakikisha amani na usalama unakuwepo kwenye kata yake. Asipowajibika hana sababu ya kuendelea kuwa mtendaji wa kata. Uhalifu ukizidi kwenye kata yake hana sababu. Wenye viti wa serikali za mtaa pia, usalama kwenye mtaa ukishakuwa umezidi kipimo, hana sababu kuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Wala sio kazi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa kupiga mihuri tu, kugonga mihuri na watu wapate dhamana na mambo mengine. Kazi ya kwanza kwenye mtaa ni amani na usalama kwenye mtaa. Sasa kwa sababu ya makosa yanayosemwa haya ya uvunjaji, wizi kutoka mbongoni, unyang'anyi wa simu, uporaji yanafanyika kwenye mitaa. Na hiyo mitaa ina viongozi. Hiyo mitaa ina watendaji wa mitaa, hiyo mitaa ina watendaji wa kata, hiyo mitaa na viongozi wa vijiji kwenye maeneo mengine. Kama kutimiza wajibu wako, nakupa hii wiki moja. Mtendaji wa kata, mwenyekiti wa serikali za mitaa, kwa sababu hao viongozi ndio wametufikisha hapa sasa. Kwa sababu naambiwa kuna mtu anakataa ulinzi shirikishi wakati tayari kuna bylaws zipo za kufanya kazi yake. Kuna wale mgambo specialized anajifanya anafanya kazi sana, lakini akitoa taarifa, taarifa inakwenda, anakamatwa mwizi, wanamtoa upepo, wanagawana fedha. Unategemea uhalifu utapungua? Hauwezi kupungua. Wakati lengo lako mtendaji wa kata, polisi wa kata, mwenyekiti wa serikali za mitaa, kazi yako ni kupunguza uhalifu.
Hatulali kwa sababu ya ulinzi shirikishi, na hii tunaifanya kwa sababu sio kwa sababu ya kutafuta vyeo wala kutafuta nini, kama vyeo tushavipata, bali tunafanya kwa sababu ya uzalendo wa taifa letu. Tunafanya kwa sababu ya wengi, sio kwa sababu yetu. Mimi kama mimi au sisi kama sisi, hakuna kibaka atakayetukaba, lakini wengine wasiojulikana je, wanakabwa na wanapata madhara mengi. Kwa hiyo kikubwa, afande IGP, niseme pia kuna haja ya kufanya vikao na viongozi wetu wa chama, kuwapa maagizo yako, sio tu sisi bali hadi viongozi wetu wa chama wa ngazi za juu, ili sasa wao wajue kwamba nafasi walizonazo kwenye chama wasitumie vibaya kutukandamiza sisi, kwa sababu ni wadogo, tumepewa madaraka ya kufanya kazi za serikali na nyinyi kama wadau kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu.
Wengi wenye vitu wenzangu, viongozi wenzangu wamelizungumza changamoto ya usafiri. Ni changamoto kubwa sana ambayo mwisho wa siku inawakwamisha wasiweze kufanya majukumu yao vizuri kulingana na vyombo vya usafiri kuwa vibovu wakati mwingine. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, lakini pia kama mdau, nimeona Jumatatu binafsi nijitolee bodaboda kwa ajili ya kusaidia pale kituo cha chuo kiweze kusaidia katika kuboresha ulinzi na usalama, kiweze kusaidia wanapopigiwa simu ili waweze kufika kwa wakati.
Tunakuwa na special operation. Tunataka kuonyesha Watanzania Dar es Salaam kwamba tuna uwezo mkubwa, na kila mtu kwa nafasi yake atimize wajibu wake.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS.
Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.